Rais wa Marekani Joe Biden ametoa onyo kali kuhusu mapigano yanayoendelea nchini Sudan na kuomba yasitishwe. Biden amesema kuendelea kwa mapigano haya kutaweza kuleta athari kubwa na kuhatarisha usalama wa taifa na sera za kigeni nchini Marekani. Hapo awali, mkurugenzi wa idara ya ujasusi ya kitaifa Avril Haines amesema kamati ya Seneti ya Marekani imesema huenda mzozo huo ukaendelea kwa muda mrefu na maridhiano ya mazungumzo ya amani yakashindikana. Hivi sasa mapigano hayo yanaendelea katika mji mkuu wa Khartoum nchini Sudan pamoja na miji mingine inayopakana na Omdurman na Bahri. Huko nchini Morocco, kampeni mpya ya mitandao ya kijamii imezinduliwa nchini Morocco kutetea haki za wanawake nchini humo. Kampeni hiyo imekuja wakati mahakama nchini humo inajiandaa kuleta mabadiliko ya sheria baada ya wanawake mashuhuri nchini humo kutoa ushuhuda wao wa udhalilishaji wa kijinsia ikiwemo vitendo vya ubakaji, kulazimishwa kuolewa na wengine kudai kutengwa katika mgawanyo wa mirathi. Wanaharakati wa kutetea haki za wanawake nchini humo hivi sasa wamepanga kuchapisha baadhi ya sheria kandamizi dhidi ya wanawake. Waziri wa sheria nchini humo amepongeza hatua ya kuanzisha mitandao hiyo huku akidai kuwa mchakato wa mabadiliko ya sheria unakuja. Na sasa nchini Nigeria. Seneta mashuhuri nchini Nigeria Ike Ekweremadu amepatikana na hatia ya kumlaghai kijana mmoja mwenye umri wa miaka 21 na kumsafirisha nchini Uingereza kwa lengo la kuchukua figo yake moja ili aokoe maisha binti yake. Kesi hiyo ambayo inasikilizwa katika mahakama ya Old Bailey mjini London imeelezwa kuwa seneta huyo yeye na mkewe walipanga kuchukua figo hiyo bila ya ridhaa ya kijana huyo. Kijana huyo aliahidiwa na familia hiyo atapatiwa dola za Kimarekani 8,000 pamoja na maisha bora nchini Uingereza, lakini baadaye kijana huyo akagundua dhamira yao ya kuchukua figo yake pale alipokutana na madaktari. Ekweremadu pamoja na madaktari hao nchini Uingereza wanaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha katika kesi hii. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Akuthum Ali.